Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo lengo kuu ambalo sisi wanadamu tumeumbwa kwa ajili hiyo. Sisi wanadamu Allah tabarak wa taala ametuumba akatuleta kwenye ardhi hii, akatuleta kwenye dunia hii ili tuweze kumcha yeye Allah tabarak wa taala, tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuamrisha. Asema Allah tabarak wa taala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa niliwaumba ili waniabudu. Ndugu katika imani, ikiwa lengo ni sisi wanadamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bado Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ametuumba, atutambua uzuri, anajua sisi twakosea, kila siku twafanya makosa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuwekea misimu. Hii misimu tukifanya ibada ndani yake, ibada yaboreshwa maradufu, ibada twalipwa maradufu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili lengo tu lile ambalo tumeumbwa kwa ajili hiyo litimie kwetu sisi wanadamu. Allah tabarak wa taala akatuwekea vile vile msimu huu wa Ramadhan, mwezi ambao unaenda kuyoyoma, mwezi uko ukingoni, tuko kumi la mwisho, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ashatuambia, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi funga kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu. Kwa nini tumefaradhishiwa sisi funga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita? Tumefaradhishiwa kwa sababu ama kwa lengo kuu, ili sisi tuweze kuwa wacha Mungu. Na huu ucha Mungu mtu ambaye ataupata, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, atakuwa amefuzu kukubwa. Allah tabarak wa taala katika aya tuliyosoma hapo mwanzo akisema, ya ayuha alladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah tabarak wa taala, wa qulu qawlan sadida, na mseme maneno ya sawa. Wa qulu qawlan sadida, na semeni maneno ya sawa. Na atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtii Allah tabarak wa taala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad faza, kuwa amefuzu kukubwa. Tukiwa tukitekeleza hili lengo ama tukadiriki tukawafikishwa kulipata lengo hili, tutakuwa tumefuzu katika ardhi hii. Na tukifuzu katika ardhi hii, matokeo yetu tutayapata mbele ya Allah tabarak wa taala yakiwa ni mazuri, na tutakuwa tumefaulu, kwa sababu ndani ya uwanja huu, ndani ya dunia hii, tupo ndani ya mitihani kama anavyotuambia Allah tabarak wa taala. Tumetahiniwa ili tuweze kupambana na kupata hili lengo. Hadaf, target, kila anayepambana katika dunia hii kwa kufanya ibadat, lengo kuu ni ucha Mungu. Na huu ndio mtihani tuliopewa na Allah tabarak wa taala, akituambia tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah tabarak wa taala akisema ametukuka yule ambaye mikononi mwake kuna ufalme, yule ambaye amekuumbia ni kifo na uhai. Kwa nini sisi wanadamu tumeumbiwa viumbe hivi viwili, kiumbe cha kifo na kiumbe cha uhai? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akupimeni Allah tabarak wa taala ni nani ataondoka ndani ya ulimwengu huu akiwa na matendo mazuri. Matendo mazuri, ucha Mungu ndio utakaotufanya sisi tuyatende mazuri. Kwa huu ucha Mungu tuliowekewa, lengo ambalo tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tupambane ili tuweze kulipata. Ndugu katika imani, katika jambo kubwa ambalo kwa sisi wafungaji twatakiwa tulizingatia mno ni kuhifadhi funga zetu kutokamana na yale mambo ambayo yanapunguza ujira wa funga zetu, na yale mambo ambayo yanaondoa na kuchukua thawabu za funga zetu. Tutambue ndugu zangu katika imani, Allah tabarak wa taala ametufaradhishia ibada ya funga, na hii ibada ya funga kuna mambo mawili. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ni halali kwetu sisi, vyakula vya halali, vinywaji vya halali, wake zetu tuliooa kwa ndoa ni halali zetu, ni halali yetu, lakini tumeharamishiwa ndani ya Ramadhan, mchana wa Ramadhan. Lakini tukitoa mafungo haya, kuna vitu ambavyo viungo vyetu viliharamishwa kufanya mambo ya haramu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kabla ya Ramadhan viliharamishwa kufanya vya haramu, ndani ya Ramadhan viliharamishwa kufanya vya haramu. Baada ya Ramadhan tumeharamishiwa kutumia viungo vyetu kufanya vya haramu. Ulimi ni kiungo chako umepewa na Allah tabarak wa taala, ukilinde, ufanyie mazuri, ufanye adhkar, usome Qur'an, utoe mauidha, ulinganie watu, utoe nasaha, ufanye yale mazuri kwa ulimi wako.
Macho ulipewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni neema, utizame mazuri, utizame njia nzuri utakayepita. Masikio tusikie mazuri, miguu tuendee katika kheri, mikono tufanyie, tuchume mazuri, tuchume vya halali. Sasa hivi vyote viungo vyetu, tupu zetu tumepewa tuviweke katika halali. Sasa hivi viungo tulifaradhishiwa kuvitumia katika halali kabla ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan. Lakini kwa masikitiko makubwa, Waislamu viungo hivi wanavihifadhi ndani ya Ramadhan, lakini baada ya Ramadhan wanavipeleka katika vitu vya haramu. Ndio katika imani tuvilinde viungo hivi, tuseme kuwa ni watu ambao wamefilisika mbele ya Allah tabarak wa taala siku ya Kiyama. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba zake, akawauliza, atadruna manil muflis, mwamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, masahaba radhiyallahu anhu wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hata wewe ukiuliza utajibu vivyo hivyo, almuflisu fina man la dirhama lah wala mataa, aliyefilisika katika sisi ni yule ambaye hana pesa wala hana vitu vya thamani. Huyu ndio aliyefilisika tunayemfahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahamisha katika ufahamu wao, sio ufahamu mnaofahamu niliyokusudia mimi. Akawaambia sallallahu alayhi wasallam, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa qabla an yuqda ma alayhi turihat min khatayahum ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, aliyefilisika katika umma wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama akiwa ana swala zake tano uzuri na swala za sunna, amezisali rawatib vizuri, amesali qiyamul laili uzuri, na atakuja vile vile amefunga uzuri, funga ya Ramadhani amechunga, amefunga, ameandikiwa amefunga funga zake, na atakuja vile vile ametoa zaka, ana zaka mbele ya Allah tabarak wa taala. Lakini ibada hizi ni kama mavazi ambayo umeyaweka katika kabati, kabati lile likawa na mchwa, ama kabati lile likawa na mende, mende wakawa wanang'ata nguo zako, ama wanamegamega katika nguo zako, ama mchwa zile zikawa zinakula katika mavazi yako. Vivyo hivyo matendo yetu sisi tunayatenda yamehifadhiwa, lakini kuna mchwa. Tulinde hawa mchwa. Hawa mchwa ni viungo vyetu sisi, viungo tulivyovitaja. Hivi viungo vitatafuna matendo yetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu huyu atakuja na sala na zaka na siyam, lakini atakuja hali ya kuwa amemshutumu huyu, atakuja amemsingizia huyu, atakuja hali ya kuwa amemwaga damu ya huyu, amekula mali ya huyu, amempiga huyu. Wote hawa siku ya Kiyama wanakuja mbele ya Allah tabarak wa taala, wanasimama wakidai haki zao. Hasa anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayuta hadha min hasanati, matendo yako mema yanamegwa katika sala zako, anapewa huyu uliyemtukana, huyu uliyemkashifu, huyu uliyemshutumu, yatamegwa katika siyam,
Atapewa huyu uliyempiga,
Yatamegwa katika zaka, atapewa huyu uliyomwaga damu yake, atapewa huyu uliyokula mali yake, uliyemdhulumu, mpaka itafika hatuna chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yakiisha matendo mema ya mtu huyu huchukuliwa maovu ya watu haya, maovu ya watu hawa, kisha atatupiwa huyu, utatupiwa wewe uliotumia viungo vyako vibaya, kisha utatupwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ndio katika imani, hivi viungo tuvichunge uzuri, tumepewa na Allah tabaraka wa taala, ni amana, tuchunge vizuri, kwa sababu siku ya Kiyama tutaenda kuulizwa na vitazungumzishwa. Wewe ukiwa mbishi, ukiwa wasema urongo, mdomo wako utafungwa na hivi viungo vitanena mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuvitumie viungo hivi kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan. Alaina an nasum amma harrama Allah, ni juu yetu sisi kufunga moja kwa moja kutokamana na yale aliyoyaharamisha Allah moja kwa moja. Na ni viungo vyetu hivi, viungo vitatushuhudilia siku ya Kiyama, na utajuta, utavilaumu, lakini huna namna ya kuvilaumu, na vyenyewe vitakujibu kwamba sisi tumeneneshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabarak wa ta'ala atuambia katika surati Al-Isra, surati Al-Isra au surati Bani Israil, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ewe mwanadamu, usisimamie kwa kuyafanya ama kunena katika yale ambayo huna elimu nayo. Hakika masikio, macho, moyo, hivi vyote vitaulizwa siku ya Kiyama na Allah tabaraka wa taala. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika surati Yasin, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo hii siku ya malipo, siku ya hesabu, tutafunga midomo yao na itatuzungumzisha mikono yao. Mikono itasema, huyu mja wako alinitumia ubaya, alinitumia kukaba watu, alinitumia kupora watu, kudhulumu watu, kupiga watu. Itasema yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah anasema watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu yetu hii itatoa ushahidi kwa yale ambayo tulikuwa tukiyachuma. Miguu tulitumia kwenda katika haram, watumia miguu kwenda mahali kumdhulumu mtu, watumia miguu kwenda mahali kuharibu ndoa ya watu, watumia miguu kwenda pahala kuharibu mabinti za watu. Hii miguu itashuhudia siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile asema Allah tabarak wa ta'ala katika surati Safat, katika surati Fussilat, asema Allah tabarak wa ta'ala, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar fahum yuzaun hatta idha ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Na siku ambayo watafufuliwa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wametengwa kwa makundi makundi, wakifufuliwa kwenda katika moto wa Jahannam, mpaka pale watakaofikia moto huo wa Jahannam, viungo vyao vitatoa shuhuda, vitatoa ushahidi juu yao, masikio yao na macho yao na ngozi zao, kwa matendo yale waliokuwa wakiyafanya. Ngozi itazungumza, masikio yatasema na macho yatasema vile vile.
Lakini hawa watu watazungumza kuambia viungo vyao, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, ewe ngozi wewe, kwa nini una kiherehere ukanisemea kwa Allah tabarak wa taala? Kwa nini una kiherehere unitolee ushahidi? Ngozi zitasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi zitajibu kwa kuambia hakika sisi tumezungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenenesha kila kitu. Wa huwa khalaqakum, naye ndiye aliyekuumbeni awwala marra, tangu mwanzo anakujueni. Wa ilayhi turja'un, na kwake vile vile mnarejeshwa. Ndio mmerejeshwa leo. Kwa hiyo nimezungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi viungo vyetu ndugu zangu katika imani vitaenda kutushuhudulia siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi na wewe kuchunguza, je, kiungo changu ninakitumia katika yale ambayo yanamridhisha Allah tabarak wa taala ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan, ama ninakitumia kiungo changu katika yale ambayo yanamuudhi Allah tabarak wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salam wana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndo katika iman nikuhusieni tena pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala, sababu ucha Mungu huo ndilo lengo kama tulivyosema ambalo tumeumba kwa ajili hiyo na Allah tabarak wa taala. Ndio katika imani hivi viungo ni viungo ambavyo vitaenda kututetea mbele ya Allah tabarak wa taala ama kutoa ushahidi dhidi yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe makini sana, kama unavyochunga biashara yako, kama unavyochunga vitu vyako vya thamani vya dunia, ukawekea ulinzi kuvichunga viwe salama, pambana vile vile viungo hivi viwe salama, ili tuweze kuwa salama mbele ya Allah tabarak wa taala. Kama unavyofanya hisabu katika mambo yako ya dunia, vile vile fanya hisabu katika mambo ya akhera. Angalia viungo vyako, fanyia hisabu. Je, vinafanya yale ambayo yanamridhisha Allah tabarak wa taala? Vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha akituambia maneno mengi, akimuhusia vile vile Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anamuhusia akimwambia amsik alayka hadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muadh anatuambia Mtume aliutoa ulimi wake mtukufu, aliutoa ulimi wake nje akiushika na vidole vyake viwili. Ya Muadh, amsik alayka hadha, ewe Muadh, chunga hiki kiungo, chunga kiungo chako hiki. Leo ni wangapi sisi Waislamu tunashindwa kuchunga ndimi zetu? Leo huyu anamsingizia huyu, huyu anamnenea huyu. Tena mtu apanda juu ya mimbar asema anaongea dini, anamsingizia mtu wala hajui ukweli, amesikia tu juu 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 ya habari ya huyu, yeye anaenda kunena kama anamjua uzuri. Fanya uchunguzi. Ya ayuha alladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu au fatathabbatu, enyi mlioamini, akikujieni muovu na habari, fanyeni uthibiti, thibitisheni habari hiyo. Lakini leo sisi Waislamu hatuogopi. Mtu anasimama popote, amsengenya huyu, amsingizia huyu, wala hana wasiwasi, na akitegemea ni dini. Mwingine asema hii ni radi, amsema mtu wala hana uhakika na yale ambayo anayasema kwa mtu huyo. Hivi tutaenda mjibu nini Allah tabarak wa taala? Amsika alaika hadha, shikilia hiki kiungo chako. Muadh radhiyallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya nabii Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, Ewe nabii wa Allah, hivi sisi tunaadhibiwa na kuchukuliwa kwa yale tunayoyanena? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu Muadh akamwambia, thaqilatuka ummuka ya Muadh, mama yako ana hasara wewe Muadh, mama yako ana hasara kuwa na mtoto kama wewe alafu hujui kama tunaadhibiwa kwa ndimi zetu. Anamwambia Muadh, wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Je, ewe Muadh, hutambui kwamba vitu vinavyowatupa watu katika moto wa Jahannam kwa nyuso zao, hutambui kwamba ni machumo ya ndimi zao? Chumo za ndimi zetu ndizo ambazo zitatutupa katika moto wa Jahannam. Lakini leo Waislamu hawana wasiwasi kusengenyana, kusingiziana, Subhanallah. Ndugu katika imani, tuchunge viungo hivi. Siku ya Kiyama twaenda kujutia mbele ya Allah tabarak wa taala. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man yadhmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, yeyote yule ambaye atanipa dhamana ya kuvihifadhi kile ambacho kiko baina ya taya zake mbili na kile ambacho kiko baina ya miguu yake, utupu wake, admanu lahu aljanna, ninamdhaminia janna mbele ya Allah tabarak wa taala. Vile vile akatuambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, man waqahu Allahu sharra ma baina lahyayhi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna, yeyote yule ambaye Allah tabaraka wa taala atamwepusha kutokamana na shari ya kile kiungo ambacho kiko baina ya taya zake mbili na kile kiungo ambacho kiko baina ya miguu yake miwili, huyu ameingia janna, huyu kaingia janna. Lakini leo sisi Waislamu hatujali wala hatuchukui nasaha za mtume wetu, hatuchukui maneno ya mtume wetu. Mtu hajali ni pahala gani anazungumza, wala anamzungumza nani, wala anazungumza nini. Ana uhakika na anachokizungumza. Ukishakuwa na shaka, huna uhakika, nyamaza, chunga ulimi wako. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, yeyote anayemwamini Allah tabarak wa taala na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Hiyo siku ya mwisho unaiamini vipi? Utasimamishwa mbele ya Allah, utaihesabiwa na viungo vyako. Kama unaamini hivyo, sema maneno ya kheri. Kama huna, nyamaza, funga mdomo wako, usinene ya hovyo ukamsema huyu ukamsingizia yule pasina ya kuwa na uhakika na ukweli. Tutaenda jutia mbele ya Allah tabarak wa taala. Na vile vile anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa na sahaba radhiyallahu anhu Abu Musa al-Ash'ari, anatuambia mtu mmoja, kuna baadhi ya masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu lislami afdal, ni Uislamu gani ni mbora? Mtume anawaambia sallallahu alaihi wasallam, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mbora ni yule ambaye Waislamu watasalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Huyu atakuwa ni Muislamu bora. Leo sisi Waislamu wamesalimika na ndimi zetu? Tuna uhakika na hayo kwamba Waislamu wamesalimika na ndimi zetu? Tuchunge ndimi zetu, tuchunge miguu yetu, macho yetu, masikio yetu, mikono yetu, tupu zetu. Hivi viungo vinatumegea matendo yetu mema, tutaenda jutia mbele ya Allah tabarak wa taala. Bado kuna mengi ya kusema, lakini muda hautoshi. Ni mengi ya kusema, lakini nimalizie tu kusema huu mwezi wa Ramadhan umekwenda ukingoni, umeenda mwishoni kabisa. Cha msingi mimi na wewe tukae tuhesabu nafsi zetu mpaka Ramadhani 20 zimekwisha, leo ni kwa 21. Kuna nini ambacho nimekipata? Kuna kipi ambacho nimekitekeleza sawa sawa ndani ya mwezi huu? Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anatuambia katika kitabu chake cha Lataif al-Ma'arif, anasema ala inna shahrakum qad akhadha fi an-naqs, tambueni enyi Waislamu, mwezi wenu umepungua mno, umeanza kupungua sana. Fazidu antum fil amal, Kilichobaki kwenu nyinyi, zidisheni kufanya matendo mema, yale ambayo una uwezo nayo, pambana kuyafanya kwa bidii ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhifadhi viungo vyetu ni katika matendo mema ambayo yatatuokoa mbele ya Allah tabarak wa taala siku ya Kiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. اللهم واجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.